Nani akimbie kifo? Nani ajitenge na kifo? Tazama baba amekwenda na tabasamu lake. Kwaheri baba yetu, hakika tutakukumbuka. Tutaishi katika yale mema uliyotufundisha. Tutakuja kuona kwa mara nyingine. Kasisi wa wilaya, watoto wanalia, tafadhali ungeamka baba tukuone kwa mara ya mwisho, lakini tuishi tukijua.
Mwana-kondoo ameshinda. Maranatha. Naomba nichukue nafasi hii kuwapa pole sana ndugu zangu familia ya Mwaigombe, nikianza na watoto wake wa kike na wa kiume, lakini pia ndugu zake kwa maana ya kaka zake pia na wadogo zake. Poleni sana kwa msiba huu. Naomba nitoe pole kwa kanisa, viongozi wa kanisa. Naomba niheshimu utaratibu mnaokwenda nao. Ni ibada ya kuheshimika sana, hasa inapokuwa mwisho tunamwaga mwenzetu kutoka hapa duniani. Lakini niwape pole ndugu zangu wote mliokuja kutufariji katika msiba huu, pamoja na ndugu yetu Askofu Mwaigombe. Sisi alikuwa zaidi ya askofu, kwa sababu alikuwa mzee wetu ndani ya kata, lakini alitufaa sana kwenye jamii yetu. Hatuna namna, hili ni pengo ambalo kwa ujumla wake halizibiki. Tunaongea tu kwa sababu anayetokea kuzaliwa hawi Antony Mwaigombe, ni mwingine tu. Kwa hivyo ni pengo la kudumu. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wote mliohangaika kwa namna moja au nyingine, namna ya kuokoa maisha ya huyu ndugu yetu. Haina namna, ametutoka. Lakini kwa leo niseme tu, kila anapoondoka ndugu yetu anatuachia mafunzo mbalimbali sisi tunaobaki duniani. Na heshima ya mtu duniani inatokana na huduma yake kwa jamii anayoishi nayo. Antony ametimiza haya. Tunashukuru sana kwa Mungu alipompa muda wake akatumika. Alikuwa mwalimu na mimi nilikuwa mwalimu enzi hizo. Alitufaa, alijali sana kazi inayofanywa na walimu. Hakuwa na wivu huo, na najua familia wote waliofanya nao kazi wapo hapo. Nitoe rambirambi, lakini wakati huo nimwalike kutokana na umuhimu wa ndugu, yupo katibu wa mheshimiwa mbunge. Naomba asogee ili tunapofanya hili wote tuwe tumemaliza hili.
Naam. Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi niungane na mheshimiwa diwani wangu kutoa pole kwa familia ya Mwaigombe. Lakini nitoe pole sana kwa viongozi wa kanisa la Kimitume, lakini nitoe pole sana kwa washirika wote wa kanisa la Kimitume. Naamini mmefiwa, huyu alikuwa ni askofu wetu wote. Niseme poleni sana. Msiba huu ni wetu wote. Kama alivyosema mheshimiwa diwani, mimi ni katibu wa mbunge. Msiba huu mbunge ameupokea taarifa hizi toka jana, na yeye ni mtu wa karibu sana na familia ya Mwaigombe. Nisisite kusema mmoja ya watu ambao walikuwa ni washauri wake mara kwa mara ni Askofu Antony Mwaigombe. Ilikuwa yeye akinani lazima nipigie simu, mbunge yupo au yupo kwenye vikao? Nikimwambia yupo, anamwambia nipe ratiba nionane naye. Alikuwa ni mshauri wa karibu sana. Kwa hiyo ameomba nifikishe salamu hizi na anawapa pole sana kwa Mwaigombe na wananchi wote kwa ujumla. Lakini yeye hajaweza kufika kwa bahati mbaya, hakuwepo, amefika juzi, alikuwa Uturuki kikazi. Alipofika amekumbana na ugeni, ana ugeni kule nyumbani kwake wa Kishuri. Kwa hiyo akaona hata kama hana nafasi basi ngoja mimi mwakilishi wake nije nilete salamu zake kwa ukoo wa Mwaigombe. Kwa hiyo niseme kwa niaba yake niombe nikabidhi bahasha hii ya salamu zake za rambirambi kwa familia ya Mwaigombe.
Asante sana katibu.
Poleni sana.
Makofi mengi tafadhali kwa katibu. Asante, wanakabidhi, mbarikiwe. Huko ndiko kulia pamoja na wanaolia. Hakika serikali, Mungu awakumbuke, utufikishie salama.
Bwana Yesu asifiwe. Tuliopo mbele yenu ni timu kusherehekea Tanzania, lakini tumehusika katika msiba huu kwa kupitia ndugu yetu ambaye ni katibu mkuu wa timu kusherehekea Tanzania, anafahamika kwa jina la Ogen Mwaigombe. Tunatoa pole kwa familia, lakini pia tunatoa pole kwa ndugu na jamaa wote waliohusika na msiba huu.
Tumeguswa na familia hii, tumeguswa na msiba huu kwa kupitia mambo mbalimbali, lakini machache nitayataja, lakini mengine nadhani kwamba tutaendelea kushirikiana kwa pamoja. Tuna bahasha ambayo tutakwenda kumkabidhi tukimpa pole katibu wetu, lakini pia tumetoa huduma mbalimbali, na moja kati ya huduma ambazo tumezitoa ni pamoja na kupiga picha na kuhakikisha kwamba tunahifadhi kumbukumbu vizuri kwa familia na kwa waombolezaji wote katika msiba huu. Lakini pia tumehusika katika kupamba jukwaa pamoja kwa kushirikiana na grupu la washereheshaji na wateja, lakini pamoja na mambo mengine mengi. Naomba nisiwe na mengi ya kuzungumza, niishie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba tukabidhi kwa ndugu yetu, katibu wetu. Pole sana, Mungu akutie nguvu katika kipindi hiki. Asante.
Ninakwenda kusoma historia ya marehemu Askofu Anthony K. Mwaigombe kama ifuatavyo. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 1957 katika kijiji cha Iwindi, kitongoji cha Mwampalala. Elimu yake. Marehemu alianza darasa la kwanza mwaka 1969 na kumaliza mwaka 1975 katika shule ya msingi Mbalizi na kufanikiwa kujiendeleza hadi kufikia elimu ya shahada ya kwanza. Kazi yake. Marehemu alianza kazi mnamo mwaka 1976 kama mwalimu wa shule ya msingi na baada ya kujiendeleza kielimu alifundisha shule ya sekondari St. Agrey na chuo cha ualimu St. Agrey kilichopo Uyole Mbeya. Ndoa. Marehemu alioa mwanamke aliyekuwa anaitwa Edina Isega kutoka katika familia ya Talian Nsiengula, ambaye naye Mungu alimpenda alishamchukua. Watoto wa marehemu. Marehemu alijaliwa kupata watoto 13, wa kiume 7 na wa kike 6, walio hai wa kiume 4 na wa kike 6. Hivyo ameacha wajukuu 24. Utumishi katika kazi ya Mungu. Marehemu alianza utumishi katika kanisa jipya la Mitume mwaka 1991 akiwa kama mchungaji na kubarikiwa nyadhifa mbalimbali kama vile lekta, mwinjilisti, mzee wa wilaya mpaka anafariki akiwa askofu. Kuugua. Marehemu alianza kuugua mwezi wa 7 mwaka 2022 na kupatiwa matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili pamoja na hospitali teule wilaya ya Ifisi kwa tatizo kubwa likiwa ni saratani. Kufariki. Marehemu amefariki mnamo tarehe 20 mwezi wa 12 2022 siku ya Jumanne saa 11 jioni. Shukrani. Familia pamoja na ukoo kwa ujumla wanapenda kutoa shukrani zao kwa watu mbalimbali waliohusika kwenye msiba huu mpaka leo tunamsitiri ndugu yetu, na Mungu awabariki sana kwa kujitoa kwenu katika hali mbalimbali. Bwana ametoa.
Poleni sana ndugu jamaa na marafiki, kuondokewa na baba yetu. Tunaomba kiongozi hapa. Kwa heri baba yetu, hivi ndivyo mwili wako unashushwa katika kaburi, hivi ndivyo unavyoondoka. Pole sana, umeamua kutuacha. Hivi ndivyo umeamua kutuacha peke yetu. Hakika tutakukumbuka. Lala salama, nenda kwa amani. Leo umetangulia, sisi tuko nyuma yako. Baada ya hapo, ninaomba sasa utulivu. Ibada imepata kukamilika. Mwalimu wangu Enos Mapanga.
Sasa ninakabidhi mwili uliotolewa roho kwenye udongo, udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, mchanga kwa mchanga. Lakini nafsi na roho ninaziamuru kwa upendo wa Yesu Kristo zitunzwe mpaka kufuka kwa uzima wa milele. Amen. Bwana atakulinda Utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen.
Kugusa ndio wanagusa watoto wake. Asante sana. Asante.